Na kwamba msichana mwenye umri wa miaka 20 katika kaunti ya Uasin Gishu analilia haki baada ya daktari katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi kumdunga sindano visivyo na kusababisha mkono wake kuoza na mwishowe kukatwa.
John Wanyama ana maelezo zaidi.
Alifika katika hospitali hii kutafuta matibabu alipokuwa amezirahi na kupoteza fahamu. Katika harakati za kumpa huduma za kwanza, madaktari wakamdunga sindano visivyo, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa masaibu ya kupoteza mkono.
Aliniambia, "Marianne, vumilia, mambo yatakuwa sawa." But the moment tu amemaliza tu hivi kuweka dawa, mkono ukaanza kuvimba kabisa.
Once we tried asking the doctors mbona mkono inafura, they told us they are the doctors. Sisi wengine we are just patients.
Ugonjwa uliomleta hospitalini ukapona, lakini mkono ukaoza baada ya siku 3 tu na kuwalazimu madaktari kuukata, kwani ulikuwa unaoza haraka.
It's negligence because mimi nilikuwa nimeenda kwa sababu ya conversions, not because of this hand, but because of conversions. But mimi nimelazwa hospitali kama karibu mwezi because of this hand.
Familia hii inaitaka serikali kuingilia kati ili mtoto wao ambaye ni tegemeo lao apate haki.
Kwa sababu kuna sheria na kuna haki ya mtoto.
Lile aliniambia hawa hawatasimamia compensation yoyote ya mgonjwa, lakini watamlipia bill ya hospitali.
Marianne ambaye alikuwa amepata kazi na kuifanya kwa mwezi mmoja tu, anasema hajui ataanzia wapi maisha yake, kwani hana tena mkono wake aliyoutegemea.
Siwezi endelea hivi bila mkono, sikuwa nimezoea kukaa bila mkono. Ni right hand, si left hand.
Lakini iweje madaktari wenye tajriba na ujuzi wa juu katika hospitali hii ya kitaifa wawe na utepetevu wa kiwango hiki? Kulingana na mkurugenzi wa hospitali hii Daktari Wilson Arwasa, wameanzisha uchunguzi kubaini kilichotokea. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.